Kuwapongeza Watanzania kwa ndugu yetu Bwana Dewji kupatikana. Maana mimi nimeacha hapa kizaazaa hapa, lakini nilipokuwa China nikapewa habari kwamba amepatikana. Na lile lilikuwa doa kubwa, na kulikuwa na maadui aliyowataja wa ndani hapa walishaanza kuitumia hiyo nafasi kutuchafua na kutuingiza katika mgogoro wa kiuchumi ili wawekezaji wapoteze imani. Kwa sababu haya yote tunayozungumza ya kilimo na utalii, kama nchi hii itachafuka au wawekezaji wakakosa imani na usalama wa mali zao na uhai wao, haya tunayoyasema yatabaki ndoto. Kwa hiyo wale walioanza kuropoka wameumbuka. Na mimi kabla sijaondoka hapo niliwaeleza na nataka nirudie, masuala ya ulinzi na usalama ni nyeti katika dunia ya sasa, tuyajadili kwa umakini, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tuvipongeze, vinafanya kazi nzuri kitaifa na kimataifa. Tusiwakatishe tamaa vijana wetu. Na utalii unaosema, kama hamjawa na ulinzi na usalama wa uhakika, hakuna mtalii atakaye.